Somo hili nitalijenga katika ile misingi ya chakula tulichopewa mwanzo kabisa kwenye bustani ya Eden katika ulimwengu usiokuwa na dhambi. Chakula cha kwanza ambacho Mungu anawapa wanadamu, Adam na Eva, kiko documented katika Mwanzo 1 mstari wa 29. Tazama, ninawapa kila mche utoao mbegu, na kila mche utoao matunda yenye mbegu vitakuwa ndicho chakula chenu. Kwa hiyo hapa sioni maziwa ya ng'ombe, simuoni mwanadamu akimfukuza ndama akiamua kunywa maziwa ya ndama. Kwa hiyo, kwa sababu tunatafuta maziwa mbadala, lakini ninatamani bado niendelee kulengeshea na kile chakula na mapenzi ya Mungu katika ulimwengu wa kabla ya dhambi. Lakini pia katika huu ulimwengu wa baada ya dhambi, mkutano wa kwanza kabisa anaoufanya Mungu na babu zetu walioanguka na bibi yetu Hawa katika Mwanzo 3:18 anazungumza tena kuhusu chakula. Anawaongezea mboga za kondeni. You shall eat the herbs of the field. Utakula plant of the field. Sasa anapozungumzia plant bado sioni maziwa ya ng'ombe. Kwa hiyo katika limwengu zote hizi mbili, ulimwengu wa kabla ya dhambi na ulimwengu wa baada ya dhambi, kwa sababu Mungu anashughulika na maisha yetu, si kuona maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe labda ni huko huko baada ya gharika, kwa sababu hizo hizo tulizopewa nyama na matokeo ya tulivyopewa nyama. Kwa hiyo leo katika milk substitute, katika nutrition and lifestyle kutoka kwa Esperance Dodate Kilonzo, mtaalamu wa nutrition and lifestyle kutoka Maisha and Lifestyle, Dar es Salaam, Tanzania, atazungumza kuhusu maziwa ya soya. Karibu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru sana. Katika mbegu na matunda, vyakula ulivyotupatia na mboga za kondeni, tunapata vitu vingi. Ninatamani tu tuweze kuyaishi maisha ambayo yanautafuta mpango wa mbingu katika maisha yetu. Tusaidie tuweze kuwa na afya njema. Tudumishe katika pendo lako, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen. Soya ni mbegu. Inatokana na hii soya ni maharage ya soya. Na kutoka kwa soya vitu vingi sana vimetengenezwa. Na soya imepata umaarufu, na kama kawaida kulivyo na macritics, ilivyopata umaarufu kwa sababu tayari maziwa ya soya yalikuwa yameshashamiri, yamepamba moto mtaani, na walikuwa wanajaribu kuingiza sasa maziwa mengine. Sasa unajua wanasayansi wako hivi, wanapotaka kuingiza kitu kipya kwenye masoko ni lazima wakibonde kwanza kile kilichokuwepo, badala tu ya kupenyeza lile soko. Wanataka waibe wateja kutoka kwenye wale waliokuwepo katika soko lile lingine, aidha wagawane wateja au wafanye nini. Kwa hiyo watabonda hiki na wakuinua kile. Lakini tukisema tu katika uzuri na madhara, inapendeza. Somo la soya tutaenda nalo kwa muda kidogo, kwa sababu lina mambo mengi. Kutoka kwenye soya watu wanatengeneza nyama ya soya, lakini kumbuka sisi tunashughulika na maziwa. Sasa hivi tuko kwenye biashara ya maziwa. Okay? Kwa hiyo kutoka kwenye soya kuna bidhaa nyingi ambazo zimetengenezwa. Kuna maziwa ya powder ya soya, kuna maziwa fresh ya soya. Okay? Alafu nitakuletea tena na products zingine nyingi kwa kadri tunavyokwenda na vitu ambavyo mtu anaweza akatengeneza kwa hizi. Kuna unga nyingi sana za lishe zinazotengenezwa kwa maziwa ya soya au kwa hii unga wa soya. Kuna watu wanatengeneza soya drink, soya ya chai, kama kinywaji fulani hivi cha kuweka kwenye chai. Kuna watu wanatengeneza tu soya protein.
ili uongeze kwenye vyakula mbalimbali. Kwa hiyo viko vitu vingi vinavyotengenezwa out of soya, vingine tumeshaviona na vingine tunashughulika navyo, lakini hebu tuiangalie ile mbegu kama mbegu na tuchukue glasi moja ya maziwa ya soya, glasi ya mils 240, na tuangalie kwamba kwenye composition yake itakuwa ni nini. Kwenye nutrition profile yake imekaa vizuri sana. Iko na wanga, iko na protein, iko na mafuta. Haya mafuta kuna saturated, kuna monounsaturated, kuna polyunsaturated, alafu kuna insoluble fiber na soluble fiber. Kuna siku nyingine labda hizi nitasema tofauti yake na faida zake, lakini kwa uharaka nyingine itasaidia kwenye kuyeyusha mafuta, kwenye na kupunguza cholesterol, lakini nyingine itasaidia katika management ya sukari, na nyingine pia itakuwa miongoni mwa hizi, kuna ile itakayokuwa inasaidia kwenye bakteria wale ambao wako kwenye utumbo. Okay, kwa hiyo leo somo langu ni maziwa ya soya kama maziwa mbadala. Kwa hiyo maziwa haya yana calcium tena za kutosha, kuna magnesium, potassium, iron na zinc. Mahali ninapotaka kubaki hapo, unakumbuka katika somo lililopita tukiwa tunazungumza na maziwa ya almond, tulisema maziwa ya almond yalikuwa yanapungukiwa kidogo na protein. Sasa maziwa haya ya soya yamesheheni protein, yako matofali 22 amino blocks ambazo protein yoyote ikiwa imeshameng'enywa inatoa zile blocks, amino acids. Ziko za aina nyingi, lakini kwa idadi yake ni matofali 22. Ili uweze kunielewa, haya ni matofali ya amino acids yanayounda na kujenga aina tofauti tofauti ya protini ndani ya mwili. Unaikula maharage yanameng'enywa, bidhaa yake ya mwisho yanakupa ni amino acid. Zitawezekana zikawa 7. Kwa zile amino acid hizo ni blocks. Unakula kuku inameng'enywa, mwisho unatoa protein in form of amino acid. Okay? Unakula hizi soya inameng'enywa na bidhaa ya mwisho inayotoka ni protein in form of amino acid. Imeshavunjwa vunjwa. Sasa ile amino acid zinapoingia ndani ya mwili ndizo zinazounda, zinaunda tofauti tofauti, aina tofauti tofauti ya protein. Na unajua kwamba protein ina kazi nyingi sana mwilini. Protein inashughulika na transportation, protein inatengenezea hormone, protein inashughulika na enzymes, protein inashughulika na kujenga mwili, protein tofauti tofauti zitaripea mwili, protein zitaleta makuzi yanayohusika na protein ndio hii nyama tunayoiona. Kwa hiyo itaunda mwili. Sasa ni protini ipi inafanya nini? Sasa kutokana na uhitaji uliopo, sasa liver itashughulika na uundaji wa lot of protein, itashughulika na kuziunda hizi protein. Sasa inapoziunda protini zinazoshughulika na kazi fulani kwenye ubongo, inachukua matofali tofauti tofauti ambazo ndo zile amino blocks, amino acids. Inabeba protein tofauti. Ngoja kwa mfano nikupatie majina tofauti tofauti. Ni majina ya ajabu ajabu, lakini asikutishe. Unaweza ukakuta hizi amino blocks ambazo tumesema ziko 22 tofauti tofauti, ukakuta kuna valine, utakuta kuna tyrosine na tryptophan, threonine, serine, proline, phenylalanine, methionine, lysine, leucine, isoleucine, 4-hydroxyproline, kuna histidine, kuna glycine, kuna glutamic acid, kuna cysteine, kuna aspartic acid, kuna alanine, kuna arginine, Hizi ni majina tofauti tofauti, okay, za hizi amino blocks. Sasa ukikuta kwamba inataka kuunda protein inayofanya kitu fulani na kile kitu kina formula yake kwamba kinabeba ngapi, hakibebi zote, maana hapa nimekutajia 19, haibebi yote, inaweza ikachukua 7, 8 ikaunda aina ya protini inayofanya kazi fulani. Inapotaka tena kutengeneza nyingine inaunda hapa na pale, inatengeneza fulani. Sasa kutokana na kitu kilichogunduliwa cha ajabu sana, nikisema ni cha ajabu unielewe hivyo kwamba ni cha ajabu sana, ni kwamba soya na hii soya milk iko na matofali 19, iko na matofali 19, 19 amino blocks. Katika zile 22 zimepungua 3 tu. Na cha ajabu ni kwamba hakuna aina ya nyama yoyote ambayo iko na matofali amino ikimeng'enywa inakupa amino blocks 19. Hakuna. Kwa hiyo ina maana kwamba huu mmea Mungu anapotupatia kama chakula, na kwamba tunapoamua kuutumia kwa matumizi tofauti tofauti, unapoweka kwenye rangi ya chai, unaweka kitu kwenye rangi ya chai ambacho kiko na protein. Unapochukua soya protein, unapochukua soya milk, unapochukua soya chunk, ukatengeneza soya meat, hizo mince meat za soya na hayo mavitu yote yanayotengenezwa kwa soya, ina maana kwamba kama utengenezaji wake ni sahihi, utakuwa umepata katika zile matofali 22 zinazotakikana kwenye mwili kuunda vitu tofauti tofauti kwenye mwili, wewe utakuwa umepata 19. Kwa hiyo ina maana unaweza ukajazia hata kwa urahisi. Unaweza ukajazia kwa mlo wako wa siku ukiwa umeweka kitu fulani cha maziwa ya soya au cha kitu cha soya, unaweza ukajazia kwa urahisi. Ndio maana nikasema kwa sababu hili ni somo kubwa, hili somo kubali tu kwamba leo upate hiyo gist, upate huo ufahari wa vitu vilivyopo, lakini somo ukubali kwamba liendelee. Katika vitamini zilizoko, kuna vitamin A, kuna vitamin B6, kuna vitamin B12, kuna vitamin C, kuna vitamin K, kuna calcium ya kutosha, kuna madini ya chuma, kuna magnesium, kuna phosphorus, kuna potassium, kuna sodium, kuna zinc. Sasa ninajua wewe utakapolipata hili somo haraka sana, kumbuka nimeshakwambia kwamba kuna saturated, monounsaturated na polyunsaturated fat. Kumbuka wewe haraka sana utakimbilia kusema sasa hayo maziwa ya soya yanatengenezwaje? Somo ni kubwa na ninataka kulipatia nafasi, na kwa hiyo kwa sababu ninataka kulipatia nafasi, kuwa mvumilivu, kwa sababu somo litaendelea. Tutaangalia namna tofauti tofauti ya kutumia, ya kuyatengeneza haya maziwa ya soya, namna tofauti tofauti ya kuyatumia. Tutaangalia pia namna ya kuyahifadhi. Tutaangalia kwamba ni kina nani wanaweza wakafaidi kwa kutumia maziwa ya soya. Kwa hiyo usiwe na haraka, tulia. Ndio maana somo hili limetolewa kwa ajili yako, limetolewa ili likamsaidie mtu fulani. Unapotumia maziwa ya soya, tutakupatia maelekezo ya faida zake katika mwili, faida zake katika moyo, faida zake katika kuganda kwa damu, katika blood pressure. Usiwe na wasiwasi, kuwa na amani, na somo hili likakubariki, likakupatie kiu na mashamsham ya kuendelea tena, lakini ukazipokee baraka za Mungu, ujue kwamba Mungu alitupatia kitu chema. Yeye anatupenda, anatujali. Ninawapenda pia. Barikiwa sana.